Na mimi nafurahi sana kwamba mimi ni kiongozi wa Kenya wakati huu, wakati mambo yako magumu, kwa sababu inahitaji mtu kama mimi kuongoza maneno yakiwa magumu vile ilivyo. Kama tungekuwa na wengine, Kenya ingekuwa imezama.
Safi kabisa bana, mambo vipi? Nimeweza kushangaa kwamba William Samoei Ruto anadanganyana mpaka kanisani bana. Anasema kwamba isingalikuwa ni yeye, taifa hili lingekuwa limezama. Eti kwamba kuna furaha kwa sababu taifa hili la Kenya lipo kwenye wakati mgumu, kipindi ambapo yeye ni rais. Na kumalizia kusema kwamba ingekuwa ni viongozi wengine, taifa hili lingekuwa limezama. Lingekuwa limezama kivipi? Kipindi ambapo uchumi wa Kenya umeweza kudorora kabisa, kipindi ambapo tunaelewa kwamba rais mstaafu aliweza kuacha uchumi ukiwa sawa, lakini sasa huyu jamaa ambaye yuko mamlakani ameweza kusambaratisha kila kitu hapa nchini. Shilingi ya Kenya sasa hivi inazidi ku lose value, gharama ya maisha inazidi kupanda, taxes ni zile ambazo tunaongezewa kila siku. Unajua, anasema eti kwamba ako na furaha, anadhani kwamba watu wamemkubali. Anasema tu kwamba kuna furaha kipindi ambapo tumeweza kuona upande wa Kiambu watu wakimkataa William Samoei Ruto kwenye roadshow ambayo ilikuwa ni ya Kameme FM. Kama watu wangekuwa wanafurahia uchumi ambao anauunda, kama watu wangekuwa wanamchukia rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hawangekuwa wanamkataa William Samoei Ruto jinsi ambavyo wanamkataa kabisa upande wa Kiambu Githurai. Kipindi ambapo mtangazaji wa Kameme FM alipoweza kuambia kwamba nifikishe salamu zenu kwa Rais William Samoei Ruto, hapana, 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 wakakataa. Lakini walipoweza kusikia kwamba waweze kufikisha salamu zake ama salamu zao kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, waliweza kufurahi, ishara kwamba uchumi wa rais mstaafu aliyepita Uhuru Kenyatta, uchumi ule ulikuwa sawa. Take a second uweze kusikiliza hapo hivyo.
Cia Ruto, cia Sakaja, cia Uhuru wa Kenyatta.
Kabla mtazamaji wetu hatujaweza kusonga mbele kabisa, niruhusu nikukaribishe kama wewe ni mgeni hapa kwa mara ya kwanza, chukua sekunde moja mbili uweze kupiga subscription, alafu turn on notification bell. Utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa kupokea matukio yetu iwapo utaweza kufanya hayo ambayo nimekueleza. Kipindi ambapo unatusemeza kupitia kwa kitengo cha commenting section, tafadhali ni ombi langu uweze kutuambia ambapo ulipo sasa hivi. Niruhusu kabisa niweze kuwashukuru shabiki zetu wawili ambao wameweza kututumia kahawa kuja hapa studioni. Shabiki wetu mkubwa kabisa ambaye anafahamika kama Amina Mohamed, tafadhali na kurudishia asante mami, kwa sababu umeweza kujinyima ukaweza kututumia kitu ambacho kinaitwa kahawa. Vile vile kuna huyu shabiki wetu ambaye anafahamika kama Consolato Kech, jinsi ambavyo unaona jina lake hapo hivyo mami, tunashukuru tena zaidi kwa kahawa yako. Mwisho anafahamika kama Wilberforce Osore kutoka Marekani, tunashukuru tena zaidi kwa kahawa yako pamoja na sapoti ambayo inazidi kutupa. Ikiwa mtazamaji wetu utataka kuweza kututumia kasoda ama kahawa, nambari ndio hii hapo hivyo kwenye skrini yako. Niruhusu tuweze kusonga mbele. Sasa hivi huyu ndiye anasema tu kwamba kuna furaha kipindi ambapo uchumi umezidi kudorora, kwamba yeye ndio rais. Kama watu wangekuwa wanafurahia uongozi wake, hawangekuwa wanapiga kelele kipindi ambapo waliweza kuambiwa kwamba salamu zao zifikie Rais William Samoei Ruto upande wa Kiambu County. Na unajua nimeweza kushangaa kwamba hata kanisani anadanganyana bwana. Mimi nilikuwa nadhani kwamba akiwa hapa nje ndiye anadanganyana, lakini akiwa ndani ya kanisa madhabahu yake Mwenyezi Mungu huwa adanganyani. Lakini nimeweza kushangaa akiwa kanisani bwana anasema eti kwamba taifa la Kenya sasa hivi jijini Nairobi, serikali yake ya Kenya Kwanza inazidi kuunda nyumba 40,000 ambazo ni za affordable housing, ambapo katika hizo nyumba 40,000 ameweza kuwaajiri vijana 100,000 kuchapa kazi. Let me ask you, Maina, hiyo ratio kweli inaendana? 40,000 houses are being constructed as we speak and 100,000 youths are being employed to construct those houses. Hiyo ratio inaendana kweli?
Kisha akatudanganya tena zaidi kwamba mwezi wa Disemba atakuwa anaanzisha nyumba zingine za affordable housing, nyumba 30,000 ambapo atakuja kuwaemploy vijana 70,000 kuja kuchapa kazi. Wewe unaona kwamba hiyo ratio, mtazamaji wangu, inaendana kweli? Tusemezane tu kweli, hiyo ratio inaendana? Sikiliza usije ukasema ni mambo yangu.
Hapa Nairobi peke yake saa hizi mumeniona nikitembea huku na kule, tunajenga nyumba 40,000 nikiongea na nyinyi. Tuko na vijana wa Nairobi zaidi ya 120,000 wanafanya kazi saa hizi katika hizo construction site. Vile vile hii Disemba ninaanzisha tena nyumba zingine 30,000 hapa Nairobi. Nitahitaji vijana wengine karibu 70,000 wa kufanya hiyo kazi.
Hiyo ratio inaendana? Wale watu ambao wameweza kusomea ujenzi, kumaanisha kila fundi atakuwa na watu wa mkono zaidi ya 300 ili iweze kufikia wale watu ambao wameweza kutaja 100,000 ambao wanachapa kazi. Kama hao watu 100,000, mtazamaji wangu, wangekuwa wanachapa kazi, hatungekuwa tunaona vijana upande wa Nairobi, mfano kazi ikiwa imetangazwa kama ni 50 vacancies, unapata kwamba vijana almost 10,000 wanajitokeza ili kuweza kufanyiwa usaili ama ukipenda interview waweze kupata kazi ile. Anadanganyana mpaka kwa kanisa. What do you expect? Kama anadanganyana kwa kanisa, do you expect kule nje wewe aweze kukwambia ukweli? Alafu anatuambia kwamba ameweza kuongea na MCAs kila wadi waweze kuhakikisha kwamba wamejenga kitu ambacho kinaitwa ICT hub, mahala ambapo watakuja kuweka kompyuta, alafu vijana 200, 300, 400, 500 waweze kupewa job opportunities kwa kila wadi upande wa internet, online job opportunities, kuja kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kama vile mfano upande wa Marekani, wanafanya kazi kama vile mfano upande wa Canada online, alafu wanalipwa in terms of dollars. Juzi tumekuwa tukisikia akisema kwamba kuna kazi ambazo zitakuja kupeanwa 200,000 kutoka upande wa USA. Kidogo kidogo akakuja kutuambia kwamba hivi karibuni angeenda upande wa Saudi Arabia akuja kusign deal ya 500,000 job opportunities. Tangia William Samoei Ruto alipoweza kurudi kutoka upande wa Saudi Arabia, kwa sababu wiki hii ambayo imeweza kupita William Samoei Ruto alikuwa upande wa Saudi Arabia, hajaweza kuzungumzia swala la 500 job opportunities kutoka upande wa Saudi Arabia. Kwa hivyo kumaanisha zile kazi ambazo alikuwa anadanganyana kwamba upande wa Saudi Arabia ziko, zilikuwa ni story za jaba.
Nataka MCAs wanisikize vizuri. Kila ward tutakuwa na ICT hub. Pale tutaweka makompyuta, pale tutaweka internet na tutapanga vijana 300 400 kwa kila ward. Vijana wa Dagoretti muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mwende msome manifesto ile tuliandika. Haikuwa ni karatasi ama gazeti, ni kutekeleza mambo ya serikali. Hiyo ICT hub ambayo iko kwa manifesto yetu, tunataka vijana 300 400 tuwaweke pale, tutaweka vifaa, tutaweka kompyuta na tutahakikisha ya kwamba vijana wetu mbali na kujifunza mambo ya kompyuta, tutawapanga na ajira.
Unanielewa? Kumaanisha sasa hizi kazi za online zenye amekuwa akitangaza hapa nchini hata hamna. Tusidanganyane, atakuwa tu akipiga piga mdomo, akipiga kampeni ili siku ziendelee kusonga, alafu ikifikapo mwaka 2027 akuje kusema kwamba tulikuwa tuna lay foundation, sasa niongeze miaka mingine 5 ili tuweze kutimiza yale ambayo tulikuwa tunawaambia. Unajua cha kushangaa ama cha kushangaza, kule kanisani ameweza kutumia mafumbo, lakini kulingana na mimi, mtu ambaye naelewa hii siasa ya Kenya, mtu ambaye hata wewe mwenyewe unaelewa siasa ya Kenya, William Samoei Ruto ameweza kutuambia kwamba kuna mahala ambapo alikuwa juzi kwenye mkutano na hawa watu ambao wanamsaidia kuendesha uchumi wa Kenya. Walipoketi kwenye mkutano na bwana fulani ambaye mimi najua kwamba ni rais wa China, kwa sababu wiki moja ambayo iliweza kupita alikuwa upande wa China. Akasema kwamba alikuwa ameketi na bwana ambaye anatoka upande wa China, yani kwa mafumbo tu Na walipokuwa katika harakati za kusalimiana salimiana hapa na pale, eti hata kabla hajaweza kuanza kuzungumza, yule bwana ambaye walikuwa wanazungumza naye akamwambia kwamba tumejua kitu ambacho umekujia, tumejua kitu ambacho umekujia, tumekupea. In my mind nikajua kwamba alikuwa ameelekea China, na China kipindi kile ambapo William Samoei Ruto alipoweza kuketi kwenye kiti hivi, China walijua kwamba amekujia deni nyingine, kwa hivyo wakaweza kumpea deni kwa sababu wanajua kwamba ile deni itakuja kurudishwa in form of interest, kwa sababu hata wao wanataka interest iweze kuongezeka. Alafu sasa hivi anakuja kutumia mafumbo ili watu wasimuulize kwamba kipindi cha kampeni uliweza kutuambia kwamba hautakuwa unakopa, sasa hivi imeweza kutokea wapi? Umeelekea China ukaenda kukopa. Sikiliza,
Nilikuwa mahali juzi, nilikuwa nimetembea kwa marafiki zetu ambao tunasaidiana nao katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, na nilishangaa sana. Nilikuwa na mpango mrefu, nimesema nitakuwa number 1, 2, 3, alafu nikipata nafasi 4 niongee na hawa marafiki zangu ndio tuone vile tunaweza kusukuma. So wakati nimeenda kwa mkutano, nimeketi chini, salamu salamu salamu, alafu yule bwana ambaye nilikuwa nafikiri nitamueleza hii maneno, hata kabla sijasema akaanza kusema, tunajua unahitaji kitu fulani, hiyo tumekubali. Tunajua unahitaji hii, tunajua unahitaji hii, tunajua mnahitaji hii. Mpaka hata ile sikuwa nimepanga kuuliza, akaanza kusema ile. Hiyo ni neema ya Mungu, si neema ya Mungu?
kama anadanganyana ndani ya kanisa, kama anatumia mafumbo ndani ya kanisa, what do you expect kwa hao watu wa Kenya hawa wa kawaida hawa, mama mboga, vijana wa bodaboda? What do you expect, mtazamaji wangu? Si tutakuwa tunadanganywa tu mpaka ifikapo mwaka 2027, kipindi cha kura tena adanganyane. By the way, acha nikwambie, William Samoei Ruto kama hata ibe uchaguzi wa mwaka 2027, yule ameenda nyumbani. Yule ameenda nyumbani. Wacha nikwambie, by the way, mtu ambaye angeokoa hii taifa la Kenya ni Raila Amolo Odinga. Lakini sasa kutokana na kwamba Raila Odinga hakukuwa na shares upande wa IEBC, Wafula Chebukati aliweza kupewa share kubwa ama mgao mkubwa, akaweza kuamua kwamba sasa William Samoei Ruto wacha ingie urais. Akaamua sasa wacha tupitize kwa haya mateso ambayo tunazidi kupita. Na kitu ambacho nimeweza kugundua for real, watu ambao wanapotosha William Samoei Ruto ni wale watu ambao wameweza kumsurround. Hapa kanisani kuna huyu bwana ambaye huwa anaandamana na William Samoei Ruto sana sana kutoka Mlima Kenya, ambaye anaitwa Bwana Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, I think mbunge wa Kiharu. Badala ya kuambia Bwana William Samoei Ruto ukweli kwamba watu wanaangamia nchini, gharama ya maisha imepanda, dola inazidi kushuka, kazi hamuna, yeye kazi yake ni kuendelea kumdanganya William Samoei Ruto ili wao waendelee kubenefit. Sasa hivi kanisani ameweza kumdanganya kwamba Kenya imekuwa ranked among the other countries ambao uchumi wao unazidi kugrow. Surely, uchumi gani mtazamaji wangu unagrow hapa nchini kipindi ambapo shilingi ya Kenya inazidi ku lose value, kipindi ambapo gharama ya maisha inazidi kupanda, kipindi ambapo bei ya mafuta inazidi kupanda? Uchumi gani mtazamaji wangu ambao unazidi kupanda? Uchumi gani ambao unazidi kugrow? Eti kwamba kipindi ambapo waliweza kuchukua usukani, uchumi wa Kenya ulikuwa mahala ambapo ni pabaya.
Mr. President, actually in this year of 2023, beyond the other problems we have in the economy, Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world. Mr. President, you have been able to work around our debt. You are no longer under distress. We are now able to fulfill our obligations and we are almost taking off. Mr. President, when we took over, inflation was very high. You have been able to stabilize our inflation actually within our limit.
Wazo lako mtazamaji ni lipi? Kipindi ambapo hao viongozi wanatoka upande wa State House, wanatoka bungeni, wanaenda kuwadanganya waumini kanisani, na hawa mapastors ambao wanawakaribisha na wanajua kabisa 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 William Samoei Ruto asemi ukweli, wanajua kabisa kabisa William Samoei Ruto anazungumza urongo. Mbona wao wanaalau ukora uzidi kuenezwa katika kanisa lao? Na ndio maana Kuna kanisa ambayo wanapiga vita hapa nchini. William Samoei Ruto ni utawala wake, kwa sababu kanisa hiyo hairuhusu siasa kanisani, kwa sababu wanasiasa kwa kweli wanazungumza urongo. Je, maoni yako ni yepi kipindi ambapo hao viongozi wanatoka State House, wanatoka kule afisi zao, wanaamua kwenda kuwadanganya Wakenya kanisani peupe? Sema nasi na rejea na mengi. Je, unaona kweli hii Kenya tutaweza kupata maendeleo kipindi ambapo Wakenya wanaenda kudanganywa mpaka kanisani? Sema nasi na rejea na mengi zaidi, mtazamaji wangu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.